Siwasadiki wanaosema kwamba hujayajua mapenzi kama haujalia. Siwaungi mkono wanaosema eti ukipigiwa ni siri ya ndani. Simulizi Club hawajaacha kukuletea kile kilicho bora, na hii ni Siku za Giza sehemu ya pili. Ni hadithi mujarab iliyoandikwa na mwandishi nguli Bahati Mwamba, anayepatikana kwa nambari ya simu 0658 56 43 41. Simulizi Club namba yetu ni ile ile 0743 21 75 23. Tuendelee sehemu ya pili.
Kwa uongozi wake wa mwaka mmoja tayari alikuwa ameshaona hatari ya kundi hilo ambalo hadi wakati huo halikuwa limejitokeza hadharani kwake, ijapokuwa liliacha alama ya kile lililokusudia, hasa maslahi yao yalipokuwa yakiguswa. Rais aliagana na katibu mkuu kiongozi Balozi Vedastus Kaunya. Alimwaga bila kumsindikiza nje ya ukumbi. Alimwacha aende peke yake kwa kuongozwa na vijana wa usalama ndani ya Ikulu. Muda mfupi baada ya kubaki peke yake, mpambe wake aliingia na kumuuliza kama kuna kitu alihitaji kwa wakati huo. Hakuwa akihitaji na aliomba kubaki peke yake ndani ya ule ukumbi kwa angalau dakika 10 kabla ya kuendelea na ratiba nyingine za siku hiyo. Ombi lake likawa amri na ukumbi akaachiwa yeye peke yake, akapata wasaa wa kuegemea kiti chake na kumbukumbu za mwaka mmoja nyuma zikaanza kupita kichwani mwake. Alikumbuka wakati fulani alienda kumwakilisha rais kwenye mkutano wa viongozi wa Umoja wa Afrika uliokuwa ukifanyika nchini Afrika Kusini. Mkutano ulienda vyema sana, huku akifanikiwa kuhutubia kwa niaba ya rais wake ambaye alishindwa kuhudhuria kwa sababu za kiafya. Baada ya mkutano, hatimaye alitakiwa kuondoka na kurejea nchini siku inayofuata ili kuendelea na majukumu mengine. Alienda kulala kama kawaida, huku nje ya chumba alichokuwa amelala ulinzi uliimarishwa ipasavyo. Walinzi maalum kutoka ikulu ya nchi ya Afrika Kusini ambao walikuwa wenyeji wa mkutano wakiwa na jukumu la kuhakikisha usalama wa viongozi wote waliohudhuria mkutano, walikuwa wameungana na walinzi wa makamu wa rais kuhakikisha usalama ndani na nje ya hoteli aliyokuwa amefikia. Kwenye majira saa 6 kuelekea saa 7 usiku alishangaa kusikia kengele ya chumba alichokuwamo ikilia kuashiria kuna mlinzi alihitaji kuingia. Aliinuka kitandani huku akisonya kwa kukatishwa usingizi wake ambao alianza kupata baada ya kuwa kwenye mawazo ya hapa na pale. Zipo kazi unaweza kuzifanya kwa uhuru, ila sio huu uraisi. Yaani muda wote ni usumbufu kwa kigezo cha usalama. Aliwaza huku akiweka sawa pajama na kujongea kuelekea mlangoni. Alifungua huku akiwa anatarajia kumkaripia yoyote atakayekutana naye pale mlangoni. Samahani mheshimiwa. Mlinzi wake aliyemfahamu na kumwamini ndiye alikuwa mlangoni. Uwepo wa mlinzi huyo ulimfanya ahairishe kile alichokuwa amekipanga. Niliwaambia sihitaji usumbufu kwa kuwa nimechoka na asubuhi tuna safari. Nahitaji muda wa kupumzika vya kutosha. Makamu wa Rais alilalamika huku akifinya macho yake kuondoa michomo ya usingizi. Samahani mkuu, sikuwa na namna, imenilazimu. Mlinzi alisema huku akigeuka nyuma kutazama kama wenzake walikuwa karibu kiasi cha kuweza kusikia. Mbona una wasiwasi? Kuna tatizo? Dr. Maduhu aliuliza huku akiachia mlango na kusogea pembeni. Alitarajia mlinzi ataingia. Ani, naomba niruhusu niingie mheshimiwa. Mlinzi alisema huku akigeuka tena kutazama nyuma yake. Mande, sikuelewi hata kidogo. Kwanza niambie wapo wapi walinzi wawili waliokuwa hapa mlangoni? Dr. Maduhu aliuliza huku akitoka nje ya mlango na kutazama pande zote za mlango. Kweli hakuwaona walinzi wawili waliokuwa kando ya mlango wakiwa wakati alipokuwa akiingia kulala. Nimeondoa mimi na Mande Izambiru alikuwa kiongozi mkuu wa msafara wa makamu wa rais. Maduhu Nkumbi Alijibu kwa unyenyekevu, lakini hakuweza kumalizia alichotaka kusema. Tayari makamu wa rais alikuwa ameshaingilia. Umewezaje kuwaondoa wakati kila kitu kipo chini ya ikulu ya hapa Afrika Kusini? Una ajenda gani wewe? Au una jambo gani kubwa kiasi unaweza kuondoa walinzi ili uje kuniamsha? Mukta Maduhu alifoka kwa sauti ya kati, mshangao ukiwa usoni mwake. Ni dharura kutoka Astra. Dharura mheshimiwa, Manda alisema huku akiingia ndani ya chumba cha makamu wa rais bila kungoja ruhusa aliyokuwa ameomba. Akafunga mlango nyuma yake na kusimama mbele ya makamu wa rais. Wakatazamana. Astra ni kitu gani? Au ni wapi huko na kuna taarifa gani? Dr. Maduhu aliuliza maswali mfululizo huku akiingiwa na ubaridi wa wasiwasi. Alishindwa kuchagua upande wa kusimama. Amwamini mlinzi wake mkuu aliyekuwa ameingia chumbani kwake bila ruhusa, au aanze kutafuta namna ya kupambana na kujitetea endapo lingezuka lolote baina yao. Samahani kwa kuvunja taratibu na kushindwa kusubiri ruhusa yako. Imelazimu kwa kuwa umekuwa ni mwenye maswali kuliko kutaka kunisikiliza. Mande Zambero alianza kuongea huku akiinua mikono yake juu kama mtu anajisalimisha. Alitaka kumtoa wasiwasi kiongozi wake ambaye alikuwa ameanza kutetemeka kwa woga. Nimeondoa walinzi kupitia amri ya mlinzi mkuu wa hapa. Nimeondoa walinzi kupitia amri ya mlinzi mkuu wa hapa ambaye wote tupo chini yake kwa sasa. Hivyo hakuna mlinzi anayejua kama ni mimi niliondoa, waondolewe kwa muda ili nipate nafasi ya kuzungumza na wewe. Alinyamaza kidogo kisha akaendelea baada ya kupokea utulivu aliohoji. Safari yetu ya asubuhi imepangwa kuwa kinyume na kudra za Mungu. Tunaweza tusifike salama. Alitua. Unamaanisha nini? Dr. Maduhu aliuliza kwa haraka. Utachagua kuniamini au kunipuuza, lakini tunaweza tusifike salama Dar es Salaam, au wengine tukafika salama, lakini wewe hautafika salama. Mande alisema huku akimtazama usoni moja kwa moja. Unamaanisha kuna watu wanataka kuniua? Kina nani na kwa nini? Maswali mfululizo yalimtoka Dr. Maduhu. Hata mimi sijui na sina taarifa nyingine niliyopokea zaidi ya hiyo, Mande alijibu. Umepokea kutoka kwa nani? Dr. Maduhu alihoji kwa mara nyingine. Sikiliza, kwa sasa itoshe kusema pokea taarifa kutoka kwa kinywa changu. Hayo mengine hayana msaada kwako. Ila kikubwa nikwambie, taarifa hii usimshirikishe mtu yoyote yule, hata kama unamwamini kiasi gani. Itunze kifuani kwako kwa usalama wako, Mande alimwonya. Ukapita ukimya wa sekunde kadhaa. Dr. Maduhu Nkumbi aliingiwa na ganzi iliyozalisha ubaridi mwili mzima. Akili yake nayo haikuona sababu ya kupingana na taarifa aliyopewa na mmoja wa walinzi wake makini. Kwa hiyo unamaanisha taarifa hiyo imetoka nje ya mfumo wa usalama? Yaani maafisa wa usalama wetu hawajui kuhusu hiki ulichoniambia? Makamu wa rais alimuuliza mlinzi wake. Moja kati ya taasisi ambazo kuanzia sasa hutakiwi kuzielewa ni pamoja na hii ya ulinzi wa usalama wa taifa. Ni mara chache kuwa na taarifa sahihi wakati sahihi, ijapokuwa taarifa zinakuwa sahihi sana, Mande alijibu. Sasa hao walioko nje ya mfumo wao wamejuaje? Maduhu alioji tena. Sio kama hawapo kabisa, ni hao hao, lakini kwa nia tofauti, Mande alijibu kama alivyoulizwa. Mwanzo nilisikia neno Astra. Lina maana gani? Taarifa yako ulisema ni kutoka Astra. Tuishie hapo tulipokuwa na tusiende mbali na hapo, Mande alisema na kugeuka ili aondoke ndani ya chumba cha makamu wa rais. Ngoja kwanza bwa mdogo, Maduhu alisema huku akiwahi kuudaka mkono wa Mande. Asubuhi ni lazima tusafiri bila kujali lolote. Ingeliweza kuwa tofauti endapo kama ungeliniruhusu nitoe taarifa. Kwa kuwa umenionya kuhusu hilo, basi naomba unipe na ushauri nini nifanye ili uhai wangu niulinde, angalau hadi ndani ya nchi yangu, alisema kwa sauti iliyojaa uoga mkubwa. Taarifa aliyokuwa amepewa ilimtikisa hadi maini. Mande alimtazama kwa sekunde chache kwa namna ya kuwaza jambo, akakwangua koo lake na kumwambia, baada ya kupokea taarifa hiyo niliwaza mambo mawili. Inawezekana ndege ikaangushwa kwa namna ya kusema tulipata hitilafu angani, au kama utakuwa mlengwa ni wewe, inawezekana kikatumika kinywaji au sumu ya kugusa ngozi yako. Nikawaza pia Kina nane kati ya uliongozana nao wanaweza kuwa wamepewa jukumu hilo. Hisia zangu zikaanguka kwa wahudumu wa ndege au mmoja kati ya walinzi wako, akiwemo hata mpambe wako. Lakini mwishowe nikawaza kwamba wanaweza wasiwe wote hao, na ikawa hata rubani wetu au hata mmoja wa wenyeji wetu hapa ambaye atakuwa kwenye ratiba ya kutuaga. Akameza mate kidogo na kuendelea. Nadhani umeona ilivyo ngumu kutambua wapi kutatokea jambo baya. Hapo ndipo umejitokeza msemo maarufu wenye maana kwa majasusi, usimwamini mtu. Mande alitoa maelezo yake ya kutafakarisha. Kwa hiyo unashauri nini? Dr. Maduhu alimuuliza. Tufanye hivi, kesho ahirisha kusafiri kwa kutumia ndege iliyotuleta, yaani ndege yao. Omba msafara wako upande ndege ya abiria au muombe rais wa hapa akupe ndege yake. Utampa sababu yoyote yenye uzito na uhakikishe ni mimi pekee ninayeweza kukufikia. Usile wala kunywa chochote ndani ya ndege. Na ukifika Dar es Salaam napo usitumie usafiri wa Ikulu, bali upande daladala au taksi za nje ya uwanja. Baada ya hapo iache mitandao izungumze. Mande alishauri. Nimekuelewa, makamu wa rais alijibu na kumruhusu mlinzi wake aendelee na majukumu mengine, huku yeye akiumaliza usiku pasipo kuambulia hata lepe la usingizi. Kama alivyoshauriwa na mlinzi wake ndivyo alivyofanya. Walisafiri kwa kutumia ndege ya abiria hadi nchini Tanzania. Baada ya hapo alibaki na maswali lukuki ambayo hayakuwa na majibu, na alishindwa kumshirikisha mtu kwa sababu alionywa na mlinzi wake. Siku chache baadaye ndipo ilipotoka taarifa ya yeye kutakiwa kuyachukua madaraka kamili kwa mujibu wa katiba baada ya rais kuonekana asingeliweza kuendelea na majukumu kwa sababu za kiafya. Akamia Ikulu na kila kitu kikabadilika, ikiwemo taratibu za ulinzi na kwa sababu ya majukumu kuongezeka. Akamsahau Mande Izimbura na kile alichomwambiwa wakiwa Afrika Kusini. Kwa sasa akiwa rais, baada ya mwaka mzima na miezi kadhaa, akajikuta akirejea tukio lile. Mheshimiwa Rais, muda umefika na tunatakiwa kuondoka. Ilikuwa sauti ya mpambe wake iliyomuondoa kwenye kumbukumbu za tukio la kufikirisha. Aliinua uso wake na kumtazama mpambe wake. Kila kitu kipo sawa huko tuendako? Kila kitu kipo sawa huko tuendako? Aliuliza huku akiinuka kwenye kiti na kusimama. Mpambe wake alimfuata na kumweka sawa nguo alizokuwa amevaa. Kila kitu kipo sawa mkuu, mpambe alijibu huku akichukua mkoba wake na nyaraka muhimu. Walitoka ndani ya ukumbi na kupokelewa na walinzi ambao walimuongoza hadi kwenye ofisi yake ilikuwa pale pale Ikulu. Akasaini kitabu cha mahudhurio na baadhi ya nyaraka chache ambazo zilihitaji sahihi yake. Viongozi wangapi tutaanza nao safari hapa Ikulu? Rais alimuuliza mpambe wake. Nimeambiwa kuna mkuu wa majeshi na mkurugenzi wa usalama wa taifa. Wote watatangulia kuondoka kwa dakika moja kabla yetu, mpambe alimjibu huku akimpokea kalamu na kuhifadhi. Wakaongozana kutoka nje ya ofisi na kupokelewa na mlinzi mkuu. Hebu naomba nionane na wanausalama kabla hatujaanza safari, alimwagiza mlinzi wake anayekuwa naye wakati wote. Mlinzi alielewa ni mtu gani alihitajika, akafanya mawasiliano na walinzi wengine waliokuwa zamu. Haraka taarifa ikafika kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa ambao aliachia kila alichokuwa anakifanya na kuelekea alipokuwa rais. Alikaguliwa kama utaratibu ulivyotaka, kisha akaruhusiwa kumsogelea rais ambaye alikuwa anajiandaa kupanda kwenye gari lake, na wakati huo huo taarifa ikasambazwa kusogeza mbele dakika za safari kwa wote waliotakiwa kuongozana na rais.
Naam, tuweke kituo sehemu ya pili katika taharuki hii ya kusisimua. Kipi kitaendelea? Kipi kitajiri? Ni hapa hapa Simulizi Club, na msimuliaji wako ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, HusseinOmariMolito. Falyatafadhal, kama bado huja subscribe channel yetu, hujachelewa kabisa. Bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, bonyeza kikengele. Hii inamaanisha kwamba kufanya hivyo Kila tukiposti hadithi mpya, simulizi mpya, unaweza kuipata moja kwa moja. Unangoja nini sasa? Tukutane tena sehemu ya tatu, maana huko ndiyo kubaya zaidi. Mpaka wakati mwingine, chao.